Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy na mashabiki wa Wasafi. Rayvanny bana, sasa hivi wanasema kwamba ni mtu pekee ambaye anakuwa anaonekana yuko busy sana na mishemishe zake za kimziki. Japokuwa Rayvanny Diamond mwenyewe alisema juzi kati kwamba Rayvanny sio kwamba anatoka Wasafi, ana kazi za mziki na hatuwezi kusema kwamba usiende kufanya show na Maluma Paris, Ufaransa, ukae kwetu uende kwenye mabandi ndini, vitu ambavyo haviwezekani. Kama kuna mchongo ambao unaingiza pesa, basi wewe chomoka, wewe kafanye kaingize pesa, vitu kama vile, au mengine achana nayo. Umeona? Lakini watu wanakuwa na wasiwasi, wanakuwa na Rayvanny huenda anapambana kuweza kujitoa. Hapana. Lakini juzi kati pia ilikuwa ni juzi aliweza kutoka Ufaransa akawa amekuja Bongo, lakini baada ya masaa kadhaa tena ikaonekana yuko airport anaondoka zake anaelekea Dubai. Na Dubai alikuwa ameenda kwa ajili ya kumsapoti Maluma tena kwenye show nyingine ambayo inafanyika Dubai. Sasa Juma Lokole bana amekuja kuposti video ambayo ikimuonyesha Rayvanny na Maluma akiwa Dubai wakifanya bonge la show usiku mmoja hatari, usiku wa kuamkia leo. Ilikuwa ni bonge la show, show kubwa hatari. Juma Lokole ameposti hiyo video, hebu tuangalie kwanza hiyo video kwa ufupi hapo, alafu tuone aliandika nini Juma Lokole. Kama ulivyotoka kuangalia hizo video, akaja kusema kwamba show ya Rayvanny na Maluma usiku huu huko Dubai. Rayvanny anaopiga mwingi mno. Hongera sana Rayvanny Vanny Boy. Kwamba hivi Rayvanny anaonekana kwenye majukwaa makubwa sana na anazidi kukuza jina lake, anauza jina lake kama kawaida, kwa sababu unajua unapofanya show na msanii mkubwa, tunafahamu Dubai alikuwepo juzi kati, alikuwa na Nora Fatehi, baadaye akaondoka akaenda Ufaransa kwenye jukwaa tena kubwa, amepiga show kubwa sana tena, sisi tena akarudi Dubai. Kwa unaona mshikaji anakuwa na deals nyingi sana, anakuwa na show tofauti tofauti na watu wakubwa, kwa maana yake anazidi kuwa na exposure, anazidi kuwa na jina kubwa zaidi, anakuwa anatafuta, tunaweza kusema kama anazidi kuongeza mashabiki wa nje wengi zaidi kuliko hata wa ndani. Kwa one day hata akaja usije kashangaa Rayvanny akaja akasimama akajaza hata O2, kwa sababu tayari ashakuwa na mashabiki, unajua, na watu wanakuwa na vibe naye, wanaimba wote, japokuwa ngoma ni moja, lakini tayari wameshamjua kwamba Rayvanny ni mtu mbadi sana. Ndio maana hata Juma Lokole anasema hapa Rayvanny anaupiga mwingi sana. Huyo akasema kwamba Lava Lava kapotea kabisa maskini, yani hata hajulikani sasa hivi yuko wapi. Yupo lakini anapiga na yeye kwenye ngo yake. So unajua mtu kwa kwenye lebo lebo huwezi kufanya maamuzi yako mwenyewe, unapangiwa. Wanasema Lava Lava hana nyota kwa kweli kama dada yake Queen Darleen, ila kwenye kundi sio lazima wote mfanikiwe. Wanasema kwamba anakuja kwa kasi, kila mtu na wakati wake. Wanasema kwamba yule ako single ana enjoy. Wanasema kwamba akitaka kwenda kidimbwi mpaka asubuhi wala haulizwi kitu, wamwache bana enjoy maisha yake. Wanasema kwamba amshukuru sana Maluma, Rayvanny amshukuru sana Maluma kwa sababu inaonekana mwamba hana roho mbaya, hana choyo kabisa, anampambania, ndio maana wanafanya mashow makubwa kama hayo. Wanasema kwamba amshukuru, wanasema kwamba sio amshukuru sijui nani, ni plani tu mzee. Usiangalie matokeo ya sasa, uliza mtu gharama gani kaitumia kumfikia huyo Maluma. Hiyo Tetema tu Maluma kwa kuangalia tu ndo hit song yake nao, but aliyemuumiza kichwa kuingia studio kurekodi ndo alifanya kazi kubwa sana. Jiulize kwa nini kila sehemu wapo wote, means Vanny Boy ana mchango au mkataba waliowekeana popote Tetema itakapopigwa basi Rayvanny naye pia ahusike. Huenda ndo mkataba ambao waliweza kufunga. Kwa hiyo huyu hapa nahisi baada ya kumwambia kwamba amshukuru sana Maluma, lakini akamwambia kwamba hivi sio amshukuru Maluma, ila amshukuru ambaye aliplani nyimbo akaandika mule Rayvanny kwa mara ya kwanza mpaka Maluma akaiona, kwa sababu anasema kwamba Tetema ni kama vile hit song moja kali sana ambayo kwa sasa hivi Maluma anatembea nayo na kila sehemu inaonekana Rayvanny ana perform. Kwa hiyo wakasema kwamba huenda mkataba yao pia walifunga kwamba popote utakapokuwa ukiperform ngoma ya Tetema basi na mimi niwepo. Huyu akaja kumwambia kwamba ndo hivyo mwanangu, ukimpata mtu ambaye unaona atakufikisha sehemu fulani mgande sana. Rayvanny amemganda mshikaji, lazima atafika mbali.
Unasema Rayvanny anajiweza ninyi, huyo chui au mwite Bill Gates, na mkubali sana mzee baba, anajituma kweli. Wanasema tunataka peke yake kama Davido. Wanasema kwamba ila sasa hivi hana shobo na ninyi kabisa, watu wa Wasafi. Juma Lokole huyu mwamba ameshajikataa. Semeni ukweli kabisa, sasa hivi hamna nafasi ya kuwa na huyu kijana, amewaacha. Unasema kwamba Harmonize yeye Tabata ndo anapiga show zake, hataki maneno mtoto wa watu, anajipigia show zake za Tanzania, anarudi nyumbani kulala, kwani shingapi? Unasema show ya Maluma au ya Rayvanny, mbona unapindisha Juma Lokole mambo? Sema show ya Maluma aliyoalikwa Rayvanny. Wasema waambie waimbe nyimbo nyingine bana, tunatetema sana kwenye mayele, tena tuteteme na kwenye wametuchosha na tetema zao bana, waimbe nyimbo zingine. Okay. Unasema kwamba Vanny Boy namuelewaga sana mzee baba, hana mambo mengi lakini anazidi kuupiga mwingi mpaka bosi wako ataomba po mwaka huu. Lakini ni faraja kwa sababu hiyo pesa sio kwamba inaenda tu kwa Rayvanny peke yake. Pesa inaenda kwenye uongozi, vitu kama vile mambo yanakuwa ni burudani. Kwa hiyo si mbaya. Huyu anasema kwamba au kwa tembo, anasema kwamba au kwa jeshi, anasema sio Tabata tu jamani. Anasema kwamba wengine kapandeni Tabata. Huyu ni level zingine, Rayvanny kashatoboa kimataifa. Sasa mbona hajaenda na Paula jamani, nimechukia sana kwa kweli. Yaani hajaenda na Paula kabisa, mtoto mzuri. Wanasema kwamba kama unapenda kucheka basi ni 4. Wanasema tunatetema na harusi ya Mlema sisi. Wanasema kwamba nawaza sijui kaenda na Paula. Wanasema kwamba sisi gang muda huu tunamaliza ungo wa bangi. Okay, wanasema kwamba arudi na yeye atoe nyimbo nyingine, hiyo tushaichoka. Asa kwamba lazima asikie wivu. Rayvanny anapiga mwingi, Harmonize lazima asikie wivu na ataumia sana. Ataumia sana kwa sababu mwamba anaupiga mwingi kweli. Unasema show ya Maluma si ya kwake Rayvanny Juma Lokole, acha kutufanya wajinga sisi, tunajua sana mwenye show ni nani. Wanasema tunachotaka kujua huyo anko wa Paula na yeye kamsindikiza bwana au kashaachwa. Wanasema kwamba arudi na yeye atoe nyimbo sasa jamani, kama kina Mondi asipige tu hiyo ngoma moja siku zote, tunataka ngoma mpya. Watu wanataka ngoma mpya, atatoa tu jamani. Rayvanny yuko vizuri sana, kijana anajituma sana, kijana ni mpambanaji sana. Wanasema kwamba nampenda sana kwa kweli, anajituma na yuko vizuri sana, hajawahi kuniangusha Rayvanny wangu, namkubali mno. I say hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu baada ya Juma Lokole kupost video ya Rayvanny akiwa anapiga show yake huko Dubai pamoja na Maluma. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sio, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Gusa maandishi mekundu yaliyo subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele. Gusa pia mara moja hapo na comment on notification kabisa kupata taarifa zote kwa wakati.